Patikana CAF.
Season ya tatu, takriban season mbili zilipita na hatimaye leo tumemaliza.
Niliwaambia Watanzania kikosi nachokileta ni cha mauaji, na huyu first half nikimkosa chuma tano chuma tatu, first half amepigwa chuma tatu.
Hii ni season ya tatu. Thank you so much kwa wale wadhamini wetu wote, lakini pia niweze kuwakumbusha fedha zote ambazo zimepatikana leo kwenye viingilio hapa Tumori zinaelekezwa kwenye sekta ya afya, zinaelekezwa kwenye sekta ya afya hususan pale hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu wa Morogoro kwa lengo moja tu,
Iko ndio kikosi bora. Yule anaitwa Koplo Samson Mbangula, mechi yake ya kwanza msimu huu ligi kuu Tanzania bara, goli la kwanza alipata hapa Morogoro, na mwaka huu anatimisha ndani ya Morogoro, anatia goli. Huyu anaitwa Samson Koplo Mbangula, umemwona? Nimemleta striker Engineer Hersi Said, chuma cha kwanza natia goli. Mimi nilisema, yani ukimchukua Garibu na engineer mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa ni engineer. Mimi nisajili akili, wao walisajili pesa. Wale watu wachezaji ambao waliwataka wote hawakufika.
kwa ajili ya kusaidia matibabu ya mama na mtoto.
Mimi wote ambao niwataka wamefika na tumepata ushindi.
Ndio maana tunakwambia mama na mwana hakuna kulipa tena.
Kwa kipekee lazima tuwashukuru watu wa Morogoro.
Pia shukrani za dhati kwa wachezaji wetu Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari.
Hii imekuwa ni tukio la kitaifa. Watu wamejazana, watu wamepata tabasamu, watu wamepata furaha. Furaha hii maana yake tunategemea na mwakani tutaongeza viwango vikubwa zaidi.
Lakini pia nitoe shukrani kwa media zote ambazo zimeshiriki nasi tangu tulipata mchakato mzima wa tamasha letu hili, halikadhalika Apple Media.
Na mimi naamini wachezaji wetu, waziri amezungumza, waziri wa fedha, timu inayoshinda milioni 10 kama afisa habari wanipe hiyo milioni 10 nikaa nayo, kwa sababu ni kazi kubwa nimefanya kujaza uwanja.
Nimshukuru pia Mheshimiwa Azzan Kongoli, lakini pia tuwashukuru wanahabari wengine wote.
Maafisa habari wengine wote walikuwa wanashindwa kujaza uwanja wa Morogoro. Mimi afisa habari Dickson Job, watu wamekanyagana na nje huko wametapakaa, wanataka kuingia ndani.
Pia nimshukuru professional photographer official kutoka Young Africans, Movai.
Bwana Engineer Hersi, moja kati ya viongozi wachache wa mpira ambao wanalijua soka kweli kweli.
Yes, yule tu Engineer Hersi, yule aitwa Maradona.
Mpaka kufikia hapa tunaendelea kuhitimisha, lakini niendelee kuwakumbusha kuwasihi Tanzania, mageti yote ya uwanja huu yako wazi.
Goli, yani ni goli la mapema kuliko goli lote, kafunga goli ambao la viwango. Muda mwingine tunasema mimi nasajili watu, na muda mwingine tunasema Engineer Hersi ni mtu wa mpira, ndio umemuona. Nafasi ambayo ametengeneza Dennis Nkane, wangekuwa masteka kama kina Jobe wasingefunga ile goli, lakini kwa sababu Engineer Hersi amecheza mpira, anajua mpira, kafunga goli gumu kuliko magoli yote ambayo sita tuliyapata.
Pita geti ambalo lipo jirani na wewe, pita geti ambalo lipo jirani na wewe
Na mimi kwa kipekee, kwa sababu goli lake ndio ilikuwa ni goli la mwanzo la kuweka chachu ya ushindi, na mimi kwa kipekee ni lazima nimshukuru mchezaji wangu Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa ambayo nimemtuma ndani ya dakika 30 ameonyesha uwezo, na mwakani Mungu akiwapendeza, nikiwa msemaji wa timu Dickson Job, ninaleta vyuma kweli kweli.
ili kusudi usalama wetu na watoto wetu uweze kuwa salama kabisa. Kama una pochi yako, una begi lako, una simu yako, shikilia kilicho chako ili utoke nacho nyumbani salama kama ambavyo ulikuja.
Mwaka huu kuna wachezaji fulani ambao ndege imechelewa, lakini mwakani nitaleta vyuma kweli kweli, ndugu yangu.
Niendelee kulishukuru tena kwa mara nyingine jeshi letu la polisi mkoa wetu Morogoro,
Bwana Dube amefunga.
Prince Dube
alikadhalika RPC wetu kamanda
Kaingia kaweka kamba katoka, kamaliza kazi yake.
nilizungumza mimi taratibu yangu nimwambia hata kocha, mchezaji anayefunga anatoka nje.
Alex Mkama na jeshi lote la polisi, kazi imekwenda vizuri sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka dakika hii kila mmoja yuko salama.
Kaanza Engineer Hersi Said kafunga kaenda nje. Kaja Prince Dube kafunga kaenda nje. Kaja Samson Mbangula kafunga kaenda nje. Kwa wachezaji wangu mimi wakifunga enda nje, ndiko ni masharti yetu sisi. Na wameniheshimisha kwa kipekee. Dube amefunga na Mbangula amefunga. Kwa maana yake mimi kwa timu yangu kwa leo na furaha ambayo niko nayo. Na mimi nawaambia wachezaji kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, mmevuja jasho.
Niendelee kuwashukuru pia wananchi
Hiyo milioni 10 ya waziri niacheni mimi msemaji, kwa sababu nilikuja ndani siku 5 huku.
Bwana Dube hajacheza muda mrefu lakini hajalisahau la
wote mliojitokeza.
Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga tu.
Nataka tu niwaambie, hamjui kama tumefanya jambo kubwa sana wananchi.
Yaani hakuna mchezaji duniani amezaliwa kwa ajili ya kufunga zaidi ya Dube.
Fedha zilizopatikana leo zilizotokana na ninyi wananchi wenye upendo, wenye uzalendo na moyo, mlilipa viingilio pale mlangoni.
Dube ana principles za steka za kufunga. Mazingira yoyote Dube anakuwa. Na bahati nzuri sasa nimesikia Dube ndo anakuja katika green and yellow. Jiulize sasa, hapa una Chama, una Pacome, una Dube.
Fedha hizi zinaelekezwa kwenye sekta ya afya,
Oh, wewe.
Hatari sana mwalimu.
Dube na Chama pia.
na kwa bahati nzuri zinapelekwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu wa Morogoro.
She, nimesema hapa una Dube, una Chama.